Bwana
Furaha Furaha isiyo na kifani kwa kukamilisha jambo ambalo kipindi maisha yetu ambayo tumeshayazoea.
gani hiyo?
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunasema kila kinachoingia kwenye nyavu ni mboga, na ukicheka na nyani utavuna mabua. Sasa hivi sitaki kucheka na nyani. Kwa sababu gani? Hawa Jwaneng Galaxy ni timu ambayo katika wakati ambao mtu aliyasababisha nafsi yangu kusikitika na kusononeka, Jwaneng Galaxy ni namba moja. Baada ya kule nimeshamfunga mbili, huku nasema ninakuja kumaliza kazi, lakini mambo yakawa sivyo sivyo ndivyo. Kwa hiyo sasa naweza nikasema hii mechi inaitwa revenge war, yani ni mechi ya kisasi, sio mechi tu, pia ni mechi ya kisasi. Na kama mnavyojua mnyama Simba akiwa ana jambo lake, akiwa anataka kuiona robo fainali hapa, huwa ana roho mbaya sana. Nikukumbushe nyuma 2018 tulipokuwa tunataka kufuzu robo fainali, nadhani unajua kipi kilichotokea. Mechi tulikuwa tunaitaka, kila mtu aliridhika,
Haya jamani, tiketi zinapatikana huku kwenye gari yetu tumewasili hapa.
kila mtu aliridhika na mechi ambayo jinsi ilivyochezwa.
Njoo kate tiketi yako shilingi 5,000 tu.
Kwa hiyo naweza nikasema watu wakate tiketi mbalimbali, wanaotoka mikoa mbalimbali wakate tiketi tofauti tofauti, wanaotoka mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali, nchi za jirani, karibu sana.
Njoo kate tiketi hapa sasa hivi, hata kama ukiwa una N-card wewe njoo tu. Tiketi zinapatikana hapa kwenye gari yetu.
Nakukumbusha 2018 kwa sababu ni mechi ambayo nilifurahi kupita kiasi, na nimekutajia mechi ambayo nilikasirika kupita kiasi.
Vile vile tunafungua na pouch, kadi za mashabiki pia zinapatikana hapa. Kadi za mashabiki zinapatikana hapa. Haya, karibuni sana.
Niliyokasirika kupita kiasi ni hawa Jwaneng Galaxy. Na kuomba Jumamosi usikose Benjamin William Mkapa wakati tunaipeleka.
Baba hilo tena.
Hey, limeisha.
Mimi naomba Mwenyezi Mungu nichukue sio kombe kabisa mwanangu.
Limeisha. Basi kupitia kwako tunahitaji uhamasishe na wengine kwamba tuna jambo letu Benjamin William Mkapa.
Umeona? Kuanzia leo mimi nitalifanyia kazi mwanangu.
Basi shukrani sana, na nakuomba tuonane Benjamin William Mkapa ili nijue huyu ni mnyama kweli ameleta na familia yake.
Mimi nitakuwepo siku hiyo.
Usije peke yako, njoo na tawi lako, njoo na familia yako, sawa?
Saluti.
Basi haina shida. Yeah. Wakati nimewaambieni mechi ambazo nilizovutiwa sana na nilizokasirika sana, mechi niliyokasirika sana ni ya Jwaneng Galaxy ambao alinichibulia shughuli, na mechi ambayo nilifurahi sana ni mechi ya AS Vita Club 2018. Katika game ya AS Vita Club 2018 kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa, yani namba 1 Nixon Lukongu, 2 Juma Shabani, 3 Ngonda Fredi Muzinga, 4 Makweke Kupe, 5 yani Kibanga la Litombo, 6 Nixon Munganga, 7 Tuisila Kisinda, 8 Michael Wang, 9 Kazadu Kasengo, 10 Fabrice Luamba Ngoma, afu 11 Makusu Munde.
Bwana, hicho ni kikosi cha AS Vita.
Hatari. AS Vita 2018 ya moto. Lakini Benjamin William Mkapa Simba akiwa na jambo lake, mpaka Mpenja anakuambia hii ni Simba brother, mfalme wa nyika, anaangamiza, anaua. Hii ni Simba ambayo watu ambao wanasema yasiyowezekana yakawezekana, yasiyotarajiwa yakatarajiwa, usiyoyaamini ukayaamini, yasiyotabirika yakatabirika. Kwa hiyo ni mechi ambayo nilivutiwa sana. Sasa basi pale ndo tulianza kufungua kalamu yetu ya kwenda robo fainali ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa hapa ni kwamba tunaendeleza. Hili ni jambo la kawaida kwetu kwenda robo fainali. Tumeona watu fulani wameingia robo fainali, yani ni kama mgumba akapata mimba, mate mji mzima, yani anatema ili ajulikane amepata mimba. Kwa hiyo kwetu ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo hii game nahitaji, ndio maana unaona na support hamasa ya kutosha, na hamasisha watu waje kwa wingi kwa sababu tunategemea kupata ushindi.
Mtani ameingia robo finali lakini kwa kishindo, kwa kumfunga Mwarabu goli nyingi. Lakini je, na nyie tutegemee kwamba mnaweza mkafanya vizuri au kumfunga magoli mengi ya kutosha kwa sababu ni game ya kisasi?
Game yetu ya kisasi haihitaji umfunge magoli mengi, inahitaji upate ushindi tu, iwe moja, iwe mbili, iwe tatu, ili mradi ushinde tu. Na wala sisi sio wale wengine ambao unashinda au unamsubiri mwenzako. Ikiwa hivi, ikiwa hivi, mimi nakomana nani? Bana, mkate tiketi, kateni tiketi mapema, kateni tiketi mje Benjamin William Mkapa Jumamosi. Kila gari itayopita hapa nitawaambia. Yes. Kwa hiyo sisi ndio, yani sisi ndio wakali wa hizi kazi. Kwa hiyo nadhani umeona sherehe imefana, kila kitu kimeenda vizuri. Na kama unavyoona jua kali kama hili, msemaji wetu tunaye, kila mtu tunaye, na hamna mtu aliyeishiwa maji mwilini. Lakini kuna watu wengine walijaribu hamasa, maji yakakata mwilini, chali, watu wakazimia.
Kwa kweli mwitikio tumeona ni mkubwa sana, ni mkubwa sana, na hii tumeona ni kitu cha kawaida kwa upande wa Simba.
Mambo ya kawaida.
Ni tunasema ni mwendelezo ambao Toka asubuhi watu wameamka, mko nao mpaka sasa hivi, lakini mpaka baadaye pia wamesema mtakuwa wote.
Yes, of course. Ndio maana unajua katika mpira wengine tumeshakuwa walevi wa mpira. Mfano mimi kama mimi, stare yangu kubwa ni mpira. Mimi sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, sili mirungi. Stare yangu kubwa ni mpira na mke wangu. Mimi sio mzinifu. Nimeoa na mke wangu. Kwa hiyo stare yako ninapotoa pesa yangu mimi binafsi kwa ajili ya kusapoti timu yangu, kwa ajili ya kuhamasisha timu yangu, naona ipo sehemu sahihi. Nadhani unavyojua katika hapa kuna rasilimali fedha zinazotumika, japo klabu inaandaa utaratibu, ila kuna rasilimali fedha zako. Mfano mimi nina kibarua changu na kijiwe changu, ofisi yangu inajihusisha na mambo ya kuprint. Nimeacha, nimemwambia bwana jamaa, kuna jamaa wangu anaitwa Chomba, oya kaa kazini, kuna mtu atakuja nini. Kwa hiyo kila kazi inaenda na yeye mwenyewe ameshajua, huyu jamaa mnyama ana jambo lake sasa hivi, sijui kama nitampata ofisini, lakini kazi zinaendelea kama kawaida kwa sababu kuna mtu na mimi naendelea na shughuli kama hizi. Kwa hiyo inahitajika. Unajua sisi washabiki tunachukuliwaga yani ile poa poa tu kama watu hawana shughuli za kufanya. Hapana. Kila mtu ana shughuli za kufanya, kila mtu anakula vizuri kwake na kila mtu anahudumia familia yake, ili mradi tu pesa yake anaitoa kwa ajili ya nini? Anaitoa kwa ajili ya kitu ambacho anachokipenda. Unaona, kwa hiyo ni hivyo. Mnamuona shabiki mwenye mvuto yule pale, mnaona shabiki huyu hapa ndio shabiki mwenye mvuto. Kwa hiyo ukimuona huyu sura, ukiiona hii popote, Simba Sports Club ushindi upo. Malizana naye.
Sasa turudi hapo kwenye kikosi.
Yeah.
Tumeona kikosi cha Simba msimu huu kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara imekuwa inasuasua, inatengeneza nafasi lakini washambuliaji inakuwa butu. Je, tutegemee nini au tutegemee mabadiliko mazuri kwenye hii ya Champions League?
Kusuasua unamaanisha nini?
Kwamba wanakuwa wanatengeneza nafasi nyingi, wanashindwa kufunga, lakini pia imekuwa inaruhusu sana magoli. Ukiangalia hata kwenye takwimu za NBC kwamba wamekuwa wameruhusu magoli mengi sana. Kwenye zile timu, orodha za timu nne pale juu, imekuwa nayo ipo miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu magoli mengi. Vipi, tutegemee kipi? Au na kipi cha kumshauri Mr. Benchika?
Benchika yeye wazungu wanasema dance according to the tune. Cheza kulingana na ngoma inapopiga. Mimi ngoma yangu inapopiga ni kwenye mfumo wa ushabiki. Siwezi nikamwingilia Benchika kwa sababu Benchika yeye ndiyo yupo nao kila siku uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo anajua formation zote, akwambia huyo ni mgumba akapata mimba mate mji mzima. Ukiniambia mimi nini, nakwambia hilo halinihusu, linalonihusu ni Simba Sports Club, ili mradi nivuke hatua nyingine ndugu yangu. Yes. Bahati mbaya zaidi mimi sijawahi kuwa mtabiri, yani sijawahi kuwa na kariba ya Sheikh Yahya, lakini kikubwa mimi nahitaji ushindi tu. Kwa hiyo insha Allah biidhnillah nahitaji ushindi katika timu yangu.